Katika kesi waliowasilisha mahakamani hapo jana, muungano wa NASA unataka IEBC himizwe kuwekeza katika mfumo mbadala wa kielektroniki utakaowezesha uchaguzi kuendelea hata ikiwa vifaa vya teknolojia ya uchaguzi vitafeli katika kuwatambua wapiga kura kwa alama za vidole na kuwasilisha matokeo ya uchaguzi kwa kituo cha ujumuishaji katika eneo bunge na kitaifa.
Ya kwamba tumekubaliana,
Rais Uhuru Kenyatta sasa akidai wananasa wanataka tu kuchelewesha uchaguzi kujinufaisha.
wanataka serikali kupitia mlango ya nyuma. Jameni wa Kenya, mnataka mambo ya nusu mkate? Wapitie koti, wapitie chorochoro yoyote watapitia, lakini Wakenya wamesema ya kwamba tarehe 8 mwezi wa 8 Wakenya watachagua viongozi wao na tuendelee na kazi.
Katika sheria iliyofanyiwa mabadiliko mapema mwaka huu, bunge liliidhinisha IEBC kutafuta mbinu mbadala ya kuendeleza shughuli hizo endapo vifaa husika vitakuwa na mushkil. Lakini tume ya IEBC ikishikilia hamna sababu ya hofu, kwani zaidi ya vifaa 41,000 vimefanyiwa majaribio na kubainika kuwa shwari kuandaa uchaguzi.
Unlike in 2013, this time around, we are confident because the kits are with us. We're doing the final touches in terms of configuration and also going through testing.
Siku ya uchaguzi, wapiga kura watahitajika kuwasilisha stakabadhi zao za usajili kama vile kitambulisho, wakitakiwa kutambuliwa kwa alama za vidole. Kulingana na IEBC, endapo maelezo yao ya vidole hayatapatikana, nambari ya kitambulisho na jina litatafutwa kwenye sajili iliyoko kwenye kifaa hiki, na likipatikana hadi mawakala wa vyama vya kisiasa watahitajika kutia sahihi fomu fulani kumwidhinisha mpiga kura huyo kushiriki uchaguzi. Hata hivyo, sajili iliyochapishwa itaandaliwa kuwatambua wapiga kura ambao kamwe stakabadhi zao hazitapatikana kwenye kifaa cha kielektroniki, hoja ikiwa ni vipi matokeo ya uchaguzi yatawasilishwa katika vituo vya ujumuishaji endapo kituo fulani cha kupigia kura hakina mawimbi ya simu za rununu.
So that is being plotted on the network coverage map. Then we'll be able to tell in exactitude which places might have a challenge. Where do we deploy the satellite?
Wananasa wakihofia ikiwa mifumo ya teknolojia itafeli, hali hiyo huenda ikatumika kuiba kura. Sam Gituku, Citizen Nipashe.